Maana vijana Lewis ameamua tu kuweza sasa kumpa support ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake. Huyu ndo rafiki yake wa kwanza kabisa kukutana naye hapo shuleni na kuweza kuzoeana naye kuliko mtu mwingine yoyote ule. Sasa inabidi tu amsapoti, lakini mwisho wa siku jamaa amekutana na kitu kizito zaidi na zaidi. Itakuwaje? Je, James ataweza kufanikisha kumpata Nancy kwa kumtumia Lewis? Lakini pia Lewis naye kumbuka anampenda Zari. Je, atampata Zari? Imekuwa ni hatari sababu Zari inaonekana ni binti mwenye misimamo na anataka watu wenye akili. Je, Lewis vipi hapo? Atatoboa? Acha tuendelee bwana. Acha tuendelee. Acha tuendelee. Ujanja wa Lewis wote ukawa mfukoni. Muonekano wa Nancy na maneno yake yalikuwa tofauti na kupelekea msemo ule umdhaniaye ndiye kumbe sio, ukamjia Lewis. Kichambo kilipoisha, Nancy akaondoka kwa mikogo kama vile hakuwa akiongozana na Lewis aliyebaki pale huku akijikuna kichwani, maana hakutarajia. Da, ajali kazini, sema sio kesi, akajisemea na kugeuka nyuma kumtazama James ambaye alikuwa akimsogelea. Maana James alipata nguvu za kumsogelea Lewis baada ya kumuona Nancy akizidi kupotea kwenye macho yake. Mwanangu, mbona umenywea kaka? James akauliza. Kwa alichokiona alijua wazi kabisa mambo hayawezi kuwa mazuri. Akasubiri jibu kwa hamu kwa Lewis aliyekuwa akimtazama huku uso wake tu kuonyesha kuchoka. Balaa mzee mwenzangu, yule mwanamke ameongea maneno kama 15 tu, lakini kama ameandika utenzi au waraka kwa alivyo ni chamba mzee baba. Lewis akaongea kiupole na kumfanya James aangue kicheko kikubwa. Yaani issue yako, alafu nakwambia kilichonitokea unanicheka baridi. Lewis akaongea na kwa hasira akaanza kuondoka pale na kumfanya James kumkimbilia na kumsimamisha. Kausha mwanangu, usimaindi basi, unajua kwa jinsi ulivyonielezea umenichekesha. James akajitetea na kumfanya Lewis naye atabasamu. Taratibu akaanza kumwelezea maneno yote. James alijisikitikia, hakuwa na ujanja wa kuongea maneno mengi. Sema sikia, wewe mie huwaga sishindwi kitu, nitampanga tu tena. Lewis akamwahidi James aliyemshukuru, lakini akajua tu kwa Lewis pale asingeweza kumwambia tena kutokana na maneno ambayo alimwambia na kumfanya anywee kabisa. Hakuna aliyetegemea jambo lile kama lingefikishwa mbali. Ndio hivyo tena. Nancy hakuwa mtu wa kupotezea vitu. Habari ya Lewis kumsemea James kuwa James alikuwa anampenda akaifikisha karibia darasa zima. Du, kule wanawake hamna kaba jamani. Wanawake hapana. Inshu ikawa inshu, maana utani ukazidi kuchipuka darasani. Jina la Kijumbe ndio alilopewa Lewis darasani mule. Hakulipenda kabisa lile jina kwa kuwa aliona lilizidi kumchafua kwa msichana aliyekuwa anamzimia Zari, lakini hakuna jinsi ya kufanya. Mwanangu, yule mwanamke kweli ni ayusho, maana sikujua kuwa mwanamke wakiwaki kinyama yani. James alimwambia Lewis ambaye naye alimuunga mkono kauli ile. Ule wakati Lewis na James walikuwa wanaketi pamoja, kwa maana Nancy alihama siti yake na kukaa sehemu nyingine. Mwalimu wa darasa ambaye ndiye aliyekuwa akiwapanga alipoingia darasani na kumuuliza kwa nini Nancy alihama pale, yeye akasema kuwa aliyekaa naye alikuwa hatulii na alikuwa anamsumbua na kupelekea Lewis kuadhibiwa mbele ya darasa kwa kuchapwa viboko 4. Jambo lile lilimfanya James kupoteza kabisa mapenzi na Nancy. Roho yake ikamchukia balaa. Hali ilikuwa tofauti kwa Lewis mwenyewe, yeye hakuchukia sana, akapotezea tu ile jambo.
Ingawaje ilizidi kushangazwa na tabia ya msichana yule, lakini akaona bora kupotezea tu. Siku zikaendelea kuchomoka kidogo kidogo, Lewis akazidi kutoeleweka darasani mule, hasa wakati kipindi cha mitihani ya mwezi kukaribia, mitihani ambayo kwenye shule hiyo ilikuwa ikitiliwa maanani. Ndio kipindi ambacho shuleni walitangaziwa kuwa kulikuwa na michezo. Kulikuwa na michezo imeanzishwa katika wilaya nzima na itahusisha shule nyingi. Miongoni mwa michezo iliyotolewa kipaumbele ulikuwa mchezo wa mpira wa miguu. Lewis akapagawa. Mpira ndio ulikuwa mchezo ambao anaupenda kupita maelezo. Hakutaka nafasi impite kabisa. Daftari likapitishwa shule nzima waliokuwa wana kipaji cha kusakata kabumbu. Katika darasa ambalo alikuwa anasoma Lewis, ni yeye tu ndiye aliandika jina lake. Mwanangu, wewe hujui sheria nini za darasa hili? Wewe umewekwa darasa hili, ni darasa ambalo ukiingia humu lazima uwe na uwezo wa kufaulu katika mitihani yako. Humu utatolewa ujue. Mitihani ya mwezi imekaribia, unatakiwa ukaze ili ubaki humu, James alimwambia Lewis wakati wa mapumziko. Maneno ya James yakamchekesha sana Lewis. Unacheka eh? Shauri yako. Kwanza kaka, mie nitahama pale unapokaa wote kwa sababu nataka nitulie na kusoma sana, James akaongezea na kumfanya Lewis kumshangaa. Ah, sasa ukikaa na mie pale kutakufanya wewe usisome. Wewe vipi? Lewis akamuuliza James. Wewe mwanangu unaonekana haupendi hata kusoma, James akamjibu Lewis, kisha akaondoka na kuingia darasani. Hakuongopa. Baada ya mapumziko kuisha na wanafunzi wote kuingia darasani, akahama pale na kumwacha mwenzie peke yake. Du, hatari sana. Lewis hakujali chochote. Hata kengele ya kuondoka nyumbani ilipogongwa, wenzie darasani humo waliambiwa wabaki na mwalimu wa jiografia. Yeye hakubaki, moja kwa moja akaelekea uwanjani, kwenye uwanja wa shule hiyo. Wale walioandikwa majina kuwa wana vipaji vya kucheza mpira siku hiyo waliambiwa wote wakusanyike viwanjani. Na Lewis aliamua kwenda tu uwanjani, maana Madam Jane alishasema asimuone kwenye vipindi vyake. Baada ya wanafunzi kama 33 uwanjani, zikatengenezwa timu tatu na wote wakapangwa kutokana na nafasi ya mtu aliyokuwa anaitaka kucheza. Kila mwaka shuleni hapo walikuwa wanafanya vile kutengeneza timu mpya, maana michezo ilikuwa ni lazima ifanyike. Katika wachezaji wale 33 walikuwa wanahitajika wachezaji 15 watakaoiwakilisha timu ya shule ya Kibasila Sekondari. Kocha aliyekuwa akisimamia kupatikana kwa timu ile alikuwa mwalimu wa michezo, alikuwa makini mno. Haya sasa, kama nilivyosema, tunatafuta timu ambayo itawakilisha shule yetu ambayo katika mashindano haya ya wilaya nzima zinatoa timu kwa kila shule ya kata. Nina imani wote mna vipaji hapa, lakini watakaochaguliwa ni wanafunzi 15 tu. Hapo mpo 33. Kuna timu ambayo mwaka jana iliwakilisha. Kuna wachezaji hapa na waomba wakae hapa, kisha wanafunzi ambao wameandika majina mwaka huu wapya wajigawe, kisha watacheza dakika 30. Timu ikishinda itacheza na hawa waliowakilisha mwaka jana. Haraka naomba mjigawe, mwalimu wa michezo akawaambia wanafunzi ambao haraka walifanya kama walivyoelekezwa. Lewis naye akijichanganya na wenzake 11 kwa ajili ya kuweza kuanza. Walipojipanga, yeye akakaa katika namba ambayo aliipendelea kucheza. Timu zile mbili zikaanza kucheza na ilikuwa ikihitajika atakayeshinda pale basi watacheza na timu ya shule iliyowakilisha mashindano mwaka uliopita.
Ilikuwa kama vile hakuna aliyeamini, lakini ilikuwa vile. Lewis alikuwa moto sana katika namba yake aliyokuwa akicheza, namba 7. Kiwango alichokionyesha hakuna aliyepinga pale uwanjani, hata waliokuwa wana roho za choyo ya kusifia walikiri alikuwa mchezaji. Dakika zile 30 walizopewa akaisaidia timu yake, akapachika mabao mawili ya kiufundi sana. La kwanza alipasiwa pasi, wakati huo timu pinzani walikuwa wanawashambulia, mpira ukapokonywa, ikapigwa pasi ndefu na kumkuta yeye aliyekuwa akiukimbilia ule mpira. Wachezaji wa timu pinzani wawili wakapigwa chenga maridadi, akabaki na kipa aliyetokea na yeye akalambwa chenga na akafunga. Goli lingine la faulo, yeye ndiye aliyechezewa vibaya. Refa ambaye alikuwa ni mwalimu wa michezo akapiga filimbi. Lewis akaomba kupiga, wachezaji wenzake walimkubalia, ghafla wakamwachia. Faulo ile alifanya kama anapiga juu, wachezaji walioweka ukuta wakaruka, yeye akaupitisha mpira chini na kunasa nyavuni. Bao lile hata mwalimu wa michezo alilisifia sana. Alijikuta hadi na yeye akapiga makofi sana. Hakuacha kumsifia na kumwambia kuwa alikuwa mchezaji mwenye kiwango cha juu sana. Sekeseke la kusaka wachezaji likaisha baada ya ile timu aliyokuwa akicheza Lewis kucheza na timu ya mwaka uliopita ya shule ile. Kulikuwa na wachezaji wengine walikuwa kidato cha 4 mwaka huo, wengine cha 3 na wengine hawakuwepo kwa sababu walikuwa wameshamaliza shule. Lewis akaonyesha tena hakuwa anabahatisha, akapiga kandanda safi na maridadi. Wanafunzi wa kidato cha 4 wengine waliokuwa wakubwa tu walidhalilishwa kama watoto wadogo. Mwisho wa mchezo Lewis akafunga tena mawili na kutengeneza magoli mawili kwa wachezaji wenzake, huku nafasi zingine baadhi ya wachezaji walikuwa wanakosa. Majina ya kikosi cha shule kitakachowakilisha mwaka huu katika mashindano yalisomwa siku iliyofuata asubuhi, na jina la Lewis lilikuwepo. Yeye mwenyewe akiwa ana furaha sana. James rafiki yake alikuwa akimzungumzia kwa rafiki yake aliyekuwa anakaa naye kwa wakati huo vibaya. Mwanangu atafeli vibaya yule mchizi, namuona kabisa. James akamwambia mwenzie aliyesapoti maneno yale. Siku ya kufanya mtihani, kwa kuwa haikuwa mbali, ikafika. Hakuna mwanafunzi ambaye alikuwa anataka kufeli, hasa katika darasa la kidato cha pili B ambalo alikuwa anasoma Lewis. Madam Jane ambaye alikuwa hampendi Lewis na alikuwa akiendelea kumtoa Lewis kwenye kipindi chake, hakuacha kumsakama. Siku ya wanafunzi kufanya mtihani wa somo alilokuwa anafundisha, akaingia katika darasa lile la kidato cha pili B. Najua wanafunzi mnaelewa ni kwamba sitaki upuuzi kwenye mitihani ya somo langu. Feli yote utajua mwenyewe, faulu langu, twende sawa. Lewis Shayo, wewe kiroboto, na nasikia umekuwa kuwadi wa kuwatafutia wanafunzi wenzio wanawake. Muda wako wa kusoma darasa hili umekwisha, ukasome huko darasa D huko. Mtihani wangu na kuruhusu ufanye. Ukifeli Lewis, nitakuadhibu vibaya na utahama tu darasa. Mjinga mkubwa wewe. Madam Jane akaongea kwa jazba. Lewis yeye hakujibu kitu wala alibaki akimtazama kawaida na kuiona macho makali ya mwalimu huyo ambaye hata hakujua alikuwa na sababu gani mpaka kumchukia. Msikilizaji, hapo ni mwisho wa episodi ya pili kwa siku ya leo. Kesho tutaendelea na sehemu ya 5 na ya 6. Nikukumbushe tulipoishia ili kesho nawe pia utanikumbusha tulipoishia. Madam Jane akaongea kwa jazba.
Lewis yeye hakujibu kitu wala alibaki kumtazama kawaida na kuyaona macho makali ya mwalimu huyo ambaye hata hakujua alikuwa na sababu gani mpaka kumchukia. Hapo ndo tulipoishia sehemu hii ya 4 na episodi hii ya pili.